So hilo ni swali la kwanza ambalo la kushangaza sana, kwa sababu pamoja na kwamba jeshi la Kongo limekuwepo sasa ni kipindi kirefu kidogo, nafikiri baada ya nini kumwondosha Joseph Mobutu Kuku Ngbendu wa Zabanga, jeshi la Kongo kwanza, jeshi la Kongo lilisambaratishwa, ndio ukweli, kwa sababu nakumbuka wakati ule Kamanyola, makomando waliokuwa chini ya Mobutu wakati ule, nafikiri ama watakuwa wamekimbia au wamejiunga na waasi kwa namna moja, au ndo waasi wenyewe labda, kwa sababu ilikuwa ni jeshi kali sana Kongo. Lakini tokea jeshi jipya la serikali lilipoundwa, ambayo ilikuwa ni pamoja na hao mara watu wa M23, nashindwa kuelewa kwamba liliendelea kudhoofika kiasi gani. Hilo ndio jambo ambalo linishangaza, kwa sababu jeshi la Kongo baada ya vita kuwepo lilianza kujijenga kama miongoni mwa majeshi imara, eh? Sasa ni ajabu ya Mungu, limekuwa kuwaje mpaka linakuwa dhaifu kiasi cha kuweza kuondolewa kirahisi kwenye mji, kwa sababu unataraji mji kama wa Goma kuja kutekwa hauanguki kirahisi, kwa sababu ni mji muhimu. Watapigana angalau wiki, wiki mbili, wiki tatu, wataanza kunyang'anyana maeneo labda ya poti labda nini, baadaye watachukua wote. Lakini mji tena kama wa Bukavu ambao ndio mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kaskazini, sio
Kusini,
jimbo la Kivu Kusini, unakuwa kuwaje hiyo South Kivu unatekwa kirahisi tu mara baada ya kuteka mji wa nini wa Goma, mara tunasikia wamekwenda kukamata mji wa nini wa Bukavu na kuna wakati walitangaza hata Uvira kwamba wameikamata, nafikiri haikuwa ni kweli, eh? Na kwa kuna mazungumzo na maneno kwamba hata Baraka ilikuwa hatarini, lakini kwa hoja hii kwamba kwa kutekwa Bukavu basi Uvira itakuwa hatarini kweli, na hata hiyo Baraka itakuwa ni hatarini. Huo sio swala utani. Naam.
Sasa swali ambalo linasalia, tunaona juhudi mbalimbali zinafanywa hasa na nchi za Umoja wa Afrika, na juzi tu tumepata kiongozi mpya. Sasa tunajiuliza, je, juhudi zinakwenda kufanywa vilivyo ama juhudi hizi ambazo zinafanywa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini pia Jumuiya ya Umoja wa Afrika, kuna juhudi yote tunaona itakwenda kufanikisha kusitisha migogoro hii?
Si kusitisha migogoro, kuwaondoa waasi, kwa sababu hili si swala la mgogoro, ni waasi kuvamia nchi. Bila shaka hili ndio jambo kubwa ambalo linazungumzwa, ni kwa kiasi gani waasi wanaweza kupigwa na kuondoshwa katika maeneo haya, au wanaweza wasipigwe na wakasalia kwenye maeneo haya waliokamata ya nchi ya Kongo. Hili ndio swali linabaki kuwa swali kubwa, lakini nachokiona ni kwamba mazungumzo peke yake, na hili ni wazo langu na wazo hili linakuja kutokana na uzoefu kwamba hayatoshi kuweza kabisa kuwaondosha waasi katika nchi ya Kongo. Sio rahisi. Mimi nafikiri mapigano na mapigano yanayotokana na dhamana ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC ndio yanaweza kuondoa waasi wa Kongo, kwa sababu nakumbuka wakati ule majeshi ya Tanzania chini ya Jenerali Mwakibolwa, brigedi ya Mwakibolwa yalikwenda kule, Meja Jenerali Mwakibolwa yalikwenda na yakafanya kazi ya hatari, yakawatimua wale waasi wa M23 wakarudi Rwanda na wengine wakimbilia Uganda, na ndio maana Kongo imebaki baadaye kuwa salama sana kwa muda mrefu. Mimi nafikiri kuna mahala kuna kasoro, na kasoro hii inabidi serikali ya Kongo na Jumuiya ya Afrika Mashariki zifanye haraka sana kuiondosha. Bila shaka itakuwa ni, bila hivyo itakuwa ni tabu.
Kwa nini hizo hatua hazichukuliwe kwa wakati huo kwa baadhi ya majeshi labda ya Afrika Mashariki kujumuishwa na kuamua sasa tukapigane moja kwa moja? Yanapelekwa tu mfano MONUSCO, SAMIDRC na mengine, wenyewe wanabaki kulinda amani tu, hatujui hiyo amani wanailinda vipi.
Ndio hilo jambo linashangaza, kwa sababu unajua kuna vitu viwili, kuna wale wa intervention force na kuna peacekeeping force, yani kuna majeshi ya uingiliaji na majeshi ya kushambulia, yani ya kulinda amani. Au wanaolinda amani mara zote hawana jukumu la kupigana, hawana jukumu, si jukumu lao na wala waruhusi kupigana, lakini wanajeshi wa uingiliaji because yao wanapigana moja kwa moja. Nafikiri kinachotakiwa kufanyiwa sasa hivi na kinakosewa sana ni askari si wa kulinda amani, wanatakiwa askari wa kupigana, yani vile vikosi vya kupigana moja kwa moja. Labda ndio jambo linachelewa sana kufanyika hilo, maana tumeona askari wa South Africa wameuliwa, na askari wa Tanzania wawili wameuliwa na wengine wanne kujeruhiwa. Askari wa Malawi mpaka wameamua kuondoka, na sijui kama wameshaondoa, maana ulisikia mkuu wa majeshi anaamuru wale askari wake waondoke. Nafikiri kwa sababu wanakuwa ni askari wa kulinda amani, halafu wanadhuriwa. Wanapodhuriwa wale askari wa kulinda amani, ndipo linapokuja tatizo la kwamba kama wana askari wetu sio wapiganaji, halafu wanashambuliwa, hakuna haja ya kuwepo. Hilo ni jambo la msingi. Lakini kama ni vikosi vya kupigana, yani intervention force, hivyo haviwezi kuondoka kwa sababu ya kuuliwa mtu mmoja, wawili, 10, hata 100, maana vinakwenda kupigana, na kupigana ni kuua na kuuliwa, ni kutekwa na kuteka na kadhalika na kadhalika. Nafikiri jambo ambalo linakawiza pengine juhudi za kuiokoa Kongo kuto kufanya kazi haraka ni kule kuwa na vikosi vingi vya ulinzi wa amani badala ya kuwa na vikosi vya uingiliaji.
Sasa kama tukiendelea kusalia katika hali hiyo, pasina shaka tutarajie kama kilichotokea kule Mali, Burkina Faso, Niger, kwa Kongo, kwa maana ya kutolewa kwa Felix Tshisekedi kwa siku zijazo.
Hilo ni jambo tofauti kwa sababu Kongo, Chadi, ni Mali, Burkina Faso na Niger hakukuwa na vikosi vya waasi. Wale ni wanajeshi wenyewe wa jeshi la nchi wameipindua serikali yao. Hilo ni swala tofauti kabisa ambalo halina mahusiano. Hima kuondoka kwa Tshisekedi kunaweza kukawepo, si kana kwamba kwa sababu yeye sio lazima awe rais wa Kongo, wanaweza kumpindua wakitaka, na watakapomuondosha wanaweza kupata rais mwingine, lakini siamini kama atatoka na M23. Nafikiri atakuwa ni rais ambaye labda majeshi yenyewe ya Kongo yaasi na yamuondoshe kama walivyomuua marehemu Laurent Kabila labda, lakini katika hali ya kawaida nafikiri hawa waasi hawa ni kitu kingine, wala hawawezi kufananishwa na Chadi wala kufananishwa na Niger wala kufananishwa na Burkina Faso.
Sasa waambiwe vipi? Kwa sababu kama mito kadha imeshatolewa na viongozi
Wataambiwa kwa mizinga na ndege zinazokwenda kasi. Hilo ndio jambo ambalo linasubiriwa kuamuliwa, na juzi walikuwa wamekaa, jana walikuwa wamekaa kwa majeshi wa mataifa yote ya SADC na East African Cooperation kuangalia kutekeleza mpango wa marais waliokaa pamoja juzi kati ya SADC na East African Cooperation kuhakikisha kwamba wanatekeleza utafsirika kijeshi, yani ule mpango utafsirika kijeshi na sio kutafsirika katika hali ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri tunasubiri tuone walichotafsiri wale wanajeshi, wakuu wa majeshi watakuwa wametafsirije kile kinachohitajika kufanyika. Kwa hiyo nafikiri katika siku mbili tatu tutapata majibu ya kitu gani kimeamuliwa.
Shukrani sana, nikushukuru sana ndugu Hamduni Maliseli kujumuika nami hapa Radio Kwizera FM.
Asante sana sana. Asante sana.